Mjumbe wa Baraza la Maulama Sheikh Othman Hamisi amewataka wadau mbalimbali kuiunga mkono jumuiya ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu Zanzibar ili kuhakikisha jumuiya hiyo inatimiza lengo lake la kusaidia vijana katika harakati za kupeleka mbele maendeleo na vijana kuweza kujikomboa kiimani ili kupata jamii yenye maadili. Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano la vijana juu ya kuimarisha taaluma na kustawisha maadili mema ya Kiislamu Zanzibar, ameeleza.
Nimeona kuanzia jina la jumuiya hii, Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Vijana Zanzibar, jina lenyewe lina akisi lengo la kuwanufaisha watu katika nchi hii. Kwa hiyo jumuiya hii peke yake, kwanza kwa jina lake, inaonekana imeanzishwa na inaendeshwa mpaka sasa na watu wenye imani ambao lengo lao ni kunufaisha jamii. Mola awabarikie sana. Mtu bora kuliko wote kwenye hii dunia ni yule anayenufaisha watu. Watu wako wengi duniani, lakini mbora katika watu wote wa hii dunia ni yule mwenye kuwanufaisha zaidi watu. Ndiyo lengo la jumuiya hii, kunufaisha zaidi watu. Nataka kuwapa moyo waanzilishi wa jumuiya hii na wadau wote katika jumuiya hii, huku nikimuomba kila mtu kwa hakika kwa nafasi yake aiunge mkono jumuiya hii. Na kama hiyo haitoshi, kuimarisha taaluma na kuimarisha maadili, lengo hili likitimia, inakuwa hakuna mtu alonufaisha watu kuliko jumuiya hii. Maadili yakiimarishwa na taaluma ikiimarishwa, mambo ambayo kuyaimarisha si khiari, ni wajibu. Kila mtu lazima ashughulikie kuimarisha maadili na kuimarisha taaluma. Haya mawili pia yakifanikiwa, na nataraji yatafanikiwa kwa fadhili za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa nchi hii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunaweza kujaribu kurudi kufanana na walivyoishi wazee wetu hapo nyuma.
Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo Ukti Saada Mohamed Nasoro akitoa salamu za jumuiya hiyo amesema vijana ndio tegemeo la taifa hili, kwani ndio wenye uthubutu na uthabiti katika jamii, hivyo ni vyema kujua wajibu wao.
Ndugu zangu Waislamu, ujana ndio tegemeo la huu umma na jamii kwa ujumla wake. Haijawahi kutengenea na kutengamaa kwa jamii yoyote ile baada ya kutengenea na kutangamaa kwa vijana wake, na haijawahi kuharibika na kufisidika jamii yoyote ila baada ya kuharibika na kupoteza mwelekeo kwa vijana wake. Vijana wao ndio nguvu ya umma, lakini pia ndio nguvu ya jamii, ndio watu wa himma kubwa na azma ya kweli, wenye uthubutu na uthabiti. Ndugu zangu vijana, ndugu zangu Waislamu, dini yetu hii tukufu Allah ameitimiza na kuisimamisha baada ya kumchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam vijana bora wa kusuhubiana nao. Ndugu zangu Waislamu, tusipojiengage sisi waumini Waislamu katika kuwaongoza vijana na kuwafuatilia katika mambo yao, kwa kweli hii nchi na dunia kwa ujumla itafisidika. Tukiwa tunakaa tu tukasema vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi, na tukajisahau wazazi wa siku hizi na wazee wa siku hizi na walezi wa siku hizi, kwa kweli hatuwezi kufikia mafanikio ya umma kwa ujumla pamoja na dini yetu.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wametoa maoni yao juu ya mada ya udhalilishaji na afya ya akili, wameeleza.
Miongoni mwa mambo ambayo anayatoa majukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamume kwa mke wake, anasema hivi: pale unapokula wewe umlishe mke wako, ndo katika kumhusia mwanamke kheri. Lakini unapovaa wewe umveshe mke wako. Tutizame katika mazingira yale yalivyo, wanaume tunavaa vizuri zaidi, tunajipamba vizuri au tunajistiri vizuri kuliko wake zetu. Leo mke wako unathubutu atoke ndani ya nyumba hana hijabu kamili, wewe uingie katika udhalilishaji hapo?
Tuangalie, je, kuna mambo gani ambayo yataweza kumsaidia huyu kijana kuwa katika afya ya akili, wakati huo huo kukua katika maadili yaliyo mema. Kwa hiyo mimi nahisi hapa tunahitaji mabadiliko, mabadiliko ya kifikra, mabadiliko ya kiakili.
Tubadilike katika suala zima la malezi, tuingie kwenye madarasa, tusome, tujue namna gani ya kukaa na watoto, namna gani ya kuamrisha, namna gani ya kuwanasihi mtoto mdogo, vipi utakaa naye, mtoto akifika umri wa baligh, vipi tukae nao, tuwaweke karibu, kwa sababu chansi nyingi au maharibiko mengi yanatokea pale mzazi na mtoto unapokuwa na gap.
Kongamano hilo la siku moja lililoandaliwa na Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu limelenga kuwakumbusha vijana umuhimu wa kulinda maadili mema ya Kiislamu ambayo ndiyo msingi wa maendeleo na ukuaji wa uchumi wa taifa hili. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.